Unasemaje?
It's a beautiful Wednesday.
How do you, unajua mnasemanga hii kitu na nasikianga mkisema hiyo ya beautiful.
Kitu gani hiyo?
I think lazima kuna mtu anaisemanga sana sasa pia umekopi copy.
Eh. Kumenyesha bro, that's what makes it beautiful.
Wow.
Eh.
Oh, well, we think we are belong to different schools of thought on matters kunyesha.
No, when it rain, kukinyesha lazima jo mambo mingi inafanyika, watu wanafurahia, kaweather pia kanakuwa kakam. Eh?
Unajua kuna mzee aliniambia
Eh.
if you want to know what drive your relationship, ni ujue ile wakati mama ango kwa hiyo mambo, kama hiyo mambo zimetaja ya beautiful, it's a beautiful day.
Eh. Mambo gani hiyo? Ehe.
Ile uone kama you still have the same vibe than saa ile anyeshi, saa ile anaweza kupea any time ukiomba,
Eh. Same vibe in terms of
because utapata kuna watu hii wakati mambo iko sawa, watu wako sawa. Hii kwa wakati kene sasa msichana ako na hii kitu, unapata vibe si the same. Juu jamaa anajua hizo siku kadhaa huyo mtu hawezi mupatia. Unanielewa?
Hawezi?
Yes, there are people who have, za unapata mtu ana behave vitofauti.
Anajam, lakini unajua
Anajua hakuna benefit. There is no benefit ambayo inaweza kukuja haraka haraka.
Ni nani ana behave differently hapa? Ni mjamaa ama ni dem?
You see, mjamaa ndio ataanza, ndio sasa dem pia behave differently.
Hapana.
Anjue za ile hana mwezi unampendanga sana.
But unajua si hizi vitu hukuja na moods pia.
Ni mood gani?
Si unaweza, mtu anaweza kuambia you know,
Are you actually, let's start this conversation, because probably you belong to the group of guys who are, and the who I call Moses descendants, who don't care about the Red Sea because they always have their sticks and they can atazama ndani.
If Pharaoh is behind, anaitwa nani huyo jamaa, huyo king? Huyo alikuwa anawafukuza.
Ni huyo Farao huyo.
Oh, ni Farao? Yes, no, inategemea na venye danger, inategemea na ile pressure iko nyuma yako.
Huyo walitishana na Musa kidogo na manyoka.
See, Pharaoh's pressure was haingepatia.
Enough to make this guy akaona tu apige Red Sea na muti. I get you, bro.
Unajua ni wanajeshi walikuwa wanawafuata.
Nimekupata kabisa.
Don't joke, the army is behind you bana, na utaswim.
Unasema ukiona pressure lazima itabidi tena changamuke.
Inategemea na pressure. Yes, but kama ni
Unasema unaanza kusema hiyo si ati ni vitu ya kunishtua. Si hapa kuna shower. Si mtu ataoga. Kwani iko nini? Unaanza kumuuliza wewe si uko sawa? Mbona wewe uko sawa mimi niko sawa? Wachana na mambo ya disgusting.
Yes.
Hivyo ndio unasikia watu wanasema.
So inategemea tu na pressure. Juu pia wao from the rumors I've heard, unaweza propose useme jo hii pressure jo ni hatari na nitafunga macho. Waambiwe calm down. It's not that hata pressure ikiwa mingi haiko juu sana.
But that's where now, but that's where
The dam has gone down. You can just walk on the water.
umeambiwa imekauka. Ni magandi. Unaweza tembea bila kuzama. Nimekuona master. Top. Nimekupata kabisa.
Maji haikuwa mingi.
But pia hapo ndio pia you also pia hiyo time you can also check the creativity
The creativity of who?
of the person who now cannot give you because of those the situation.
Where is creativity coming in?
Because somebody can know that you want, and they know like how you get happy when you get it. Probably sasa wanajua, unajua kuna watu watakwambia hii njia pale kwa bridge imefungwa juu kuna nini inajengwa,
Ama ilibomoka.
lakini ukipitia hii kanjia hapa utaenda kutokea hapa mahali unataka kwenda.
Utatokea.
Are we together?
Creativity.
Creativity.
There are many ways to kill a cat.
Yes, that's, I don't know why it was killed for the first thing.
Oh no, is it a cat or a mouse?
Because why did people figure out they need many ways to kill it? Sijawahi elewa hiyo, lakini nakuelewa. Lakini unanielewa? Kuna mtu anasema creativity hapo.
Nakupata kwa creativity.
Hapo ndio inaingilia kabisa.
But you see, not everyone. Unajua sahii creativity inakuwa taxed.
No, no, no.
Unaelewa mambo ya creativity.
I see the pun. Yeah. Endelea, endelea.
Si kila mtu ni creative.
No, you see, Any individual that probably you want to spend a lot of time with must be solution oriented, because you will never solve a problem if that person cannot figure out solutions
Yeah, ni kucomplain tu.
to challenges.
That's a complainer, eh?
Sasa badala mtu afika solution kuja sasa unambao nini na unajua nanyesha.
Unajua venye kuko.
Sasa unashangaa, okay, how am I supposed to probably tell my no
Leo by the way hatusimami imara.
Hatumbao. Bendera ni nusu mlingoti mpaka for 5 days. Unanielewa?
Morning.
Na sasa unapata hata mtu mwingine sasa hata yeye hata pia anjuangi wageni wanakuja lini. You see now? Yeah, because of many reasons. So I'm saying there needs to be solution
Solution oriented people.
Because pia wewe mkakuwa na huyo mtu akupresentie challenge na ukose solution or a way, whether it's now or in the future or whatever, then you are not a solution oriented person.
Person, yeah.
You lack leadership skills.
Yeah.
Yes.
And you see, we need to bring efforts in this kind of situation.
Yes.
You know, our boss always tells us a chain is as strong as its weakest point.
Yes. Hiyo umekashika mtu yangu. Umekashika. Unataka tu kwa chain. Haufai kuwa hapa kwa weakest point. I get you.
So tusaidiane kwa hii mambo. We come up with a solution, but at least wale watu wenye wako creative enough, you see, people have been blessed differently.
Yeah.
Let them at least wapatie watu wengine some hints.
I always say, God has given us many capabilities. Okay? Remember what is the goal.
Yes.
If you can help somebody reach their goal, not through the regular way, but you just become creative.
Yeah. Whatever way. Yes.
Because even you, if somebody told you, hey, unajua kwanza hujaisikia mtu mwanaume amekataa.
Yes.
Bado hiyo history ati mtu yako akugeuza, hey, by the way nataka umwambie, wewe wacha wewe kesho.
Yeah. Yeah.
I think you must be having a lot of problems for you to have such a mindset. But nasema hiyo meeting people halfway, I think is a very good thing.
Yes. Yeah, and also unajua inakuanga better if the creativity comes from the other person.
Yes, when you suggest creativity, it's like a forced brief. Kama umeambia mtu we, si uchukue hii file uweke hapa to print.
So it will look funny.
Your point is very valid. I want you to repeat it again because it's a very important point in this discussion. Can you repeat what you just said?
Because sometimes I might think of ideas on how you need to be creative.
But Yes.
Ile kukuambia ndio sasa kizungumkuti inakujia hapo.
For me, those are people I say they lack passion Yes, because if they had passion, they could have figured out.
in what they are doing. Yes.
But you see, kama wewe lazima uambie, by the way, si ufanye sasa you see wewe ni mtu you lack passion.
Yeah. Otherwise ningejifanyia. Mdozi hawezi kuandika kazi na anakuja kukuambia.
Yes. Yes. Kukuambia mbona hujatuma email? Just send the email.
Yes.
I think yeah, that's very valid. Yeah. Watu wajitume.
Yes.
Unasikia hapa mtu akisema mujituma, lakini ikifika kwa mambo ingine haujitumi, so yes.
Haujitumi. Unangojea Mtu mwingine ajitume on your behalf.
Kwanza unasuggestia mtu unamwambia by the way, unaweza fanya hivi na probably mdomo ama mkono. Sasa anaona ni kama ni kazi. Unajua unaweza jua ukishikwa na passion na kama ni kazi.
Na ingine.
Ingine taambia mtu please, tafadhali wacha tu nayo.
Afadhali uache.
Wacha ikae. So
But you have no problem with passion. You can train someone on the job, yeah? How to perfect it. Si ndio?
the passion is the most important. You would rather somebody who wanted to hold it with a lot of passion and stand messing up because they don't have experience, then slow down.
Yeah. Umwambie calm down, eh? You can do this.
You need to pull up your teeth kidogo.
You can do this.
Yes. Just do this.
You got this.
Na unamguide kidogo kulingana na wale umeona ma expert wakifanya. You guide. Yeah.
And also they need to be at least wakuwe tu keen so that unajua huwezi kuwa na also so much speech during work can disrupt you.
I also wanted to know, do you thank when you meet with an expert? Do you feel it's in your place to tell them like, job well done, or like you recognize that is an expert?
Yeah, At some point I will say, hey, we ni munoma.
Oh, those are how you give the compliments.
Yes.
Kama mwanasiasa.
At some point utaisikia. But sitaifanya ile ati at this juncture I want to take this opportunity Hapana, sitaifanya hiyo design.
Ya mbwembwe. To tell you. Okay. I think it's good also for people to be thanked.
And since unajua hii mambo jo imeingia sana huku kwa ma mic check nini nini 1 2 3. Training kidogo, I don't know how ladies train themselves. Is it through experience or they look for, I don't know, how do they go about it?
Are you telling me you have not met a person and you thought that is your first day at work?
Yeah, I have. But now I want to know how did the other person who is good, the process of learning and understanding, is it biology?
An expert.
Is it common sense?
No. For me, I think I just say it's passion.
Is it
Those are Ni yule unasikianga watu wakisema huyo ukimwambia atengeneze kitu fulani, hiyo in 5 minutes atakuwa
passion? You stick to passion. Na hakuenda shule.
Hiyo kazi ya kusomea. Exactly. Lakini engine anaweza ifungulanisha yote na ifunge tena.
Na arudishe.
Passion.
Bila gari kuwasha taa.
Passion, my guy. Ndio hivyo.
Yeah. I think it's always itakuwa fiti nikianza kuuliza watu kama if someone is passionate before.
You see, when you're passionate, first of all, you have, yani, you are not doing it to prove a point or for anything. It's something that you love doing.
Yes.
Umenielewa? There is no point you are proving.
Yes.
And you are just doing because whatever you're doing, you want to deliver.
Yeah.
You are driven by results.
Yeah.
So hata challenges zikitokea, you will finish the job.
But, yes. But also I think I have a solution kwa wale ambao maybe passion hawana. You see, some motivation inaweza mnini kidogo. Huyo mtu aonyeshwe fulusi hivi kidogo, ambiwe by the way, perform uone, I will compensate you just for that.
Motivation gani? But now you see now that, but you see that is, don't confuse you coming to work at 8 a.m.
Some motivation, unacheki?
to make them boss happy and not delivering results, and a guy who delivers results irrespective of the time.
Lakini si kila mtu atafanya kazi vizuri,
Yes, because kama wewe unafanya juu ya kulipwa, unataka tu you are just delivering.
but you will deliver.
But not the passionate one, bro, you cannot. I am telling you for a fact.
Ya kulipwa ifanani na hii ingine.
The one which is economically motivated na hii ya kujituma, mambo mbili tofauti kabisa.
Ni tofauti.
East and West. Ni mahali jua inatoka na hii ingine inaingia.
Hiyo sikuwa najua.
But also there are people who are in business and they are passionate about their business.
Oh, they love their job.
Yes. Exactly. Yeah. They love their job because inawapatia pesa na wanafurahia ile kitu wanafanya.
Wanafanya. Oh, their passion pays them.
Yes. So you see, so ni hivyo. And most passionate people end up reaping a lot of benefits.
Yeah.
They might not reap them. Unajua huyu mwingine mtu amelipwa hapo immediate.
Yes.
Mtu ya passion baadaye anakujanga kuwa kiongozi.
Hiyo ndi ile kitu inasemekananga you can enter into an organization. Kuna kamzee unaonanga kakizunguka tu huko ama mama fulani na watu ukuja wanafutwa wanaenda na bado mzae ako kwa kampuni.
Yes.
Huyu mzae kwani anajuanaje na mtu? Kwani ni wao? Si wao.
Yes. Ni being indispensable.
Yeah.
Kazi yani juu anapiganga mboka na roho safi.
Na roho safi.
Sasa unafaa ujiulize uko wapi. Na ni vizuri unasikia.
Yeah.
Yes, you need to see whether people are passionate.
Yeah. But for that, hao wazae kama hao ni wazae wanakuanga wameamua, by the way, mimi kwa hii kampuni sitoki. Lakini ukiona mtu ni yule mtu I'm working here but I'm still looking for another, anatuma CV bado.
Wacha nikwambie kuna majamaa wanatumia wifi ya kazi. Mtu ako kwa kazi na ametuma 50 CVs kila siku.
CVs to other
Wifi ya kazi anatuma. Na lakini ile kujifanya anajifanya ati anapenda kazi yake.
Haiko.
Na kuleta maufala. Yeah, na anatafuta kazi. Na anataka kujifanya ati ni kama anafanya kazi.
Every day.
There are so many people.
Yeah. Hao ndio
Hata kuna watu wako kwa relationship na CV ni daily.
Ni daily anatuma. Na
Anasema tu akilipiwa tu NHIF atatoka hii kampuni ingine. Anataka tu yani.
Na anaambia watu wamurecommend mahali kwingine, he will be sending their CVs.
Ndio hivyo sio? Yes, iko hivyo.
Ni noma.
Ni mambo ya town.
Employers need to know their employees.
Yes. What drives them? Yes. Do you want to, yes.
Is it passion? Or
Do you want to drive results or to make them both happy? You know, those are two different.
yeah.
Two different.
Drive the boss or make the boss happy.
Yes. Wewe unataka kubamba mdosi ama unataka kampuni ya mdosi ende mbele.
Kampuni iende mbele. Yes.
Mdosi afurahie baadaye.
But ni poa pia mdosi.
So hizo objectives zikiwa mbili unajua saa haziwezi patana.
But ni poa pia mdosi anajua, huyu anajua he's just here for the job.
No, if you drive results, why did the guy hire you in the first place? To make him happy or to make his company successful?
Progress. To make the company successful.
If his company is successful, then he will be happy.
Yes.
But sasa kuna watu wa kwanza wanataka hapa kumbamba. They don't care about the results.
Yeah.
They survive in the job just to make the boss happy.
Yeah.
So kama wewe uko hiyo pande na mtu mwingine, unajua sasa hamwezi patana.
Hamwezi patana, yeah. Mko on two different roads.
Trajectories which are not the so hapo ndio sasa hiyo tofauti inaingililia.
Yes. Yeah.
Ni mambo ya town. Ushaenda kwa party alafu tei katika. Na hakuna mahali mnaweza tumana.
Na mwenye basha amesota.
Na mumehang.
Ni noma. But mi patika hizo mi utry kuonyesha wasee, by the way tunaweza have vibe hata bila si lazima tulewe ndio tufurahie.
Unaanza kuwa pastor.
Ni kuconsult tu mwenye party juu. Also I am also preparing for a day maybe nitakuwa kwa viatu zake siku moja. Watu wamekuja juu hakuna tei hiyo. Unaanza
Lakini who said, you see the reason why I asked you that, who said that mtu akiwaita kwake lazima kuwe na tei kwanza?
Kwa nini alikuwa na Twitter?
Ai, sehemu kuja mtembee.
Sasa tungetembea alafu tuende.
Si ndio mtembee?
Tukikaa tunataka kinywaji.
Yes. Unaona hiyo ndio vitu inaharibu sana mara zingine. Ndio mkienda mahali lazima mkate. Mkikata tena mambo zingine zinatokea.
Ni wale marafiki tuko nao siku hizi. Ukitembea kwa mtu hata uende wapi kama hakuna kinywaji, huyu alikuwa na Twitter huku kudu.
Sasa hiyo attitude ilitoka wapi ya mtaani jo? Ati tumepiga njahe hapa mingi, hata hakuna kitu ya kuteremsha.
Si ni akiu. Hujai uletea watu chai ukasikia venye ina dismissiwa na chai, nani akunywe chai?
Shopping center hapa iko wapi? Sudi hata mtu wa nduthi tumtume.
Bas,
Ndio hizo sasa.
So mi utry ile mwenye boma asisikie ni kama ati pombe imeisha so ati tumetoka tu.
Wewe hutaki kutoka unatulia 30 minutes.
Tunatulia kwanza kidogo. Tisha hata chai ikuje.
Wacha nikwambie, ukiona hiki happen hivyo, watu sasa wengi wamekumanage. Unasikia wameongeleshana hapo, wanasema ni aje? Tusitoke saa hii, tukae kaa 45 minutes. Saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni 12. Tutoke kama 12:50. Alafu tuanze tu kupiga mastori alafu tumwanze kumprepare tunaenda wewe unaweza dose.
Watu washikwe na usingizi. Kidogo kidogo watu wametoka kwako, unaona mastori 4 am. Dorime zinakuja tu. Guys, nilitoka kwangu mkaenda.
Alafu ukiwauliza wanasema mazee, this was one planned.
Yeah.
Si hata tulikuwa tumefika Ruiru bro. Hata tuliulizana tutana ama tusitana.
Mi nilikuwa kwa gate.
Tukaulizana tutana ama tusitana.
Naingia kwa hao. Huyu akaniambia sijui tuende tununue nini hapo. Hivyo ndio tumejipata sijui Gemini saa 10.
Sasa mazee tukaona wewe kutoa moshadha hiyo time kidogo.
Itakuwa ni alafu tukajua pia umelala watoto nini nini. Ni hivyo. Hata huwezi complain.
Kumbe watu kipindi imepangiwa hata kwako venye mahali watu wanaenda. Posta ya watu wametumia na posta hapo wakasema umeona nani anacheza sijui wapi.
Mali na happen.
Kuna reggae nyingine hatari.
Twende twende twende.
So just know your friends.
Yeah, but it's very good to know your friends. Yeah. Because you can
Kuna wenye watatengeneza kipindi hapo hata mtoke nao. Ama wengine waamue labda tei kuja hapo.
Na
Kama mama ako sawa na watu wakikunywa kwako usiku.
Acha kuattack tu mama apendangi hivyo. Unajua mama. Hapana, hiyo kitu ita mama lakini ni wengi.
Mama hapendi kelele.
Mnataka kukamili, mnataka kutembea lini?
Usiku.
Wacha niongee na mama.
Tujue.
Alafu ndio niwadungie. Najua mama. There are so many, there are so many.
No, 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 governments are run differently.
No.
Usi.
You need to follow. You see, there's a reason why governments fail. Okay?
Yes.
There are reasons why governments are toppled. And there are reasons why even sometime a revolution starts.
A revolution ni ile wananchi wanaamua waja nitokee.
Mwisho imefika. So you need to look at successful nations. What models of power have they used? Then now you localize it to fit into your narrative.
Yeah. Into your narrative.
Unanielewa? Yeah.
Yeah, you can actually learn that.
There are people who think that is succeeding. You see, nobody is telling you not to consult your woman. But stop singing it.
Or singing.
Yeah.
Oh, yeah, ni poem.
Yeah. Then nobody has told you not.
Oh, you can consult silently, eh?
Actually, most advisors are not known. The great ones. Wengi wa PR ndio wanaekangwa tu for. Lakini wale wanatengenezanga policy.
Yes.
Unanielewa venye nasema?
Kabisa.
But you see, hiyo kitu unapata jamaa ameifanya hivyo sasa mpaka inaanza kumuaffect.
Inaanza kumuaffect aje?
Unajua nilianza kutoka mama aka story hiyo pale ni featuring sana. Anafikiria hivyo ni is a form of love.
Juu pia watu unaambia hivyo na hiyo design ya kuambia watu mama amesema inakuwaga necessary useme
No, I don't think so in my own opinion. That's what I'm asking. Unaona
ama tu unaweza jiwekea alafu useme sitoki.
juu umeambiwa by the way mnapiga kelele hapo nje sana. Bala useme wase si tutulie.
Tulieni kidogo.
Wase mama anasema tunapiga kelele. So even hata wewe au believe mnapiga kelele.
Hauoni kama ni mama
Ni mama amesema napiga kelele. Si uambie tu wase ni kama tunapiga kelele.
kama tuko loud.
Tu relax kidogo. Ubeni ni hiyo katofauti tu.
Yes. Kama ni you have to
Watu wengine mpaka wanaharibia mabibi zao ama magirlfriend zao jina.
Juu mama ni mtiaji.
Unasema huyu jamaa wacha afike atuambie mama. Mpaka mnaingoja. Unaona watu kwa meza wanangoja.
Mpaka mnaanza
Akisema unaona watu ndio hiyo volume 1.
mpaka wazoe kuita mama kama huko.
Jana nimeingia hivi mama kanicheki. Nikamwambia tulikuwa reggae. Ni aluta. Sasa who needed to know who looked at you? But anyway, it's your narrative, yeah. Ni mastori tu za mtaani.
Mwambie sawa mama.
Hata wengine wameseviwa hivyo.
Mama.
Kama wa mama.
Niko fiti. Bana.
I can see that.
Unajua mimi nilianza kuambiwa ati nakaanga nikaa nimesmile kutoka kitambo.
And that's a good thing. When you learn giving your own happiness.
Hapana. At some point it affected me very, very, very much.
I need to laugh about your traumas. Unajua watu ni lazima wakubali. Sometimes ukipeana ka trauma kako walau watu wacheke, sababu if those people wanacheka na roho safi.
Yes.
Point yangu ni ulianza kukasirika juu unaambiwa unakaa una smile.
Ni kama saa zote nimesmile.
You see now that is a very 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 bad nini mindset. Juu sasa ulianza kujam juu wasee kunice wakikuenjoy unakuanga umesmile.
Wanaona?
Na ungefaa even to smile more ungekuwa fit to prove they are.
Sasa shida iliingililia mahali niko serious, lakini hawaoni nikaa niko serious.
But you see now, that's step two. You started caring so much about their opinion.
The opinion of what?
Ukiona lazima ukumbushe watu ati uko serious, is because you care about how they think about you.
Na by the way niko serious.
Hebu nisikizeni, no, ukiona it's because you care. Say things. Wacha mtu afigure out whether you are serious or not.
Or not.
The people who know you will know when you are serious and when you are not.
And when you are not.
But ukiona ati lazima ushinde ukiexplain ati by then niko serious, unajua by then tuchukulie on a serious note, no.
On a serious note, guys.
You know people think hata mtu ukiona mtu hawezi nyamazisha watu mahali. That's why, yes, you know there are people.
No, but unaweza tu kuwa kwa crowd tu round.
Listen. No. You see, first of all, what are you doing in a round crowd? Unless you are round, what are you joining them to do? Why did you join a round crowd? Unless you are unafanya nini hapo nawe kama si mraudi? Kenya nasema kama huwezi kunyamazisha watu wakusikize, there are so many things that are happening. Either they don't respect you, they don't think you are worth listening, and all those kind of things. And you should not be sitting with such people.
Yes. Who huwezi jinyamazishia.
Anyone who thinks you don't have a valid point to express yourself is not your friend.
Yeah. Ay, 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 ay.
Because urafiki ni kuelewana.
Utanotice aje? Lazima
Utanotice because you never talk.
Yes.
Because people consider your ideas to be shitty.
Yes. Na we tulia wewe.
Unanielewa?
Watu waongee.
So sometimes unafaa kujiuliza swali, am I with the wrong crowd or pia mimi ni mtiaji? That's why wasee wataki nibonge.
Ni bonge.
Juu pia kunaweza kuwa na mjinga. Ni mtu yenyu, lakini mnajua akipiga muratina tatu nne anaanza kuwa
Yes. Anakuwa mjinga. So nipo ujiulize, je, mimi ni mjinga?
Na ujiulize labda ukiwa sober unakuwa watu wacha ubonge. Lakini ukilewa hawataki ubonge.
Oh, we usibonge.
Because they know you become a fool once you drink.
When you, yeah.
And your ideas and opinions and the jokes that you want to give might be offensive because saa hiyo yani umejiachilia.
Yeah. So hao ni wale watu watakuwatch mkikunywa nao. Wakiona imeenda nao, kama ni mtu anawekeana na usimweke ingine.
Si ndio? Yes. Hata mabosi wenye ni wa true. Hata kama wewe si bosi ukiwa nao wataala make point.
Umake point.
Hata kama ni kidogo si sana. Tena lazima ujue si ati wewe si bosi.
Yes.
Wacha, but you can make 1 point, 2 points. But ukikaa na mabosi wajinga, wewe ni messenger.
Yes.
Na kabla ubonge lazima upewe ruhusa.
Ay, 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 ay. Na si kuna mabosi wengi sana wajinga around ama hawako.
Yes. Yeah, a very good number.
And also there is a
Yes. Of some, and some of them, quote and quote, they are very respected. But they are, yeah. Unajua kuna mtu pesa inaficha ujinga, eh? Yeah.
money can buy anything.
No, inaficha camouflage.
Oh, you can only camouflage. Akili huwezi badilisha.
No, yes, but you can use money to unaweza sugarcoat ile ujinga yako.
To shield.
But pia ni expensive, wanatumianga sana. Ndio lazima abambe watu ndio wamtambue.
Yes.
Unanielewa? So ndio nakwambia lazima ujue hawa watu wataki nibonge juu mimi ni fala
Ama mtu anakubebanga design fulani pia.
ama unabebwa design fulani, ama nini, unanielewa? So you need to figure out so that you also choose the right spots for you to hang out.
Yeah.
Yes, you know many people have depression and nini because even when they hang out with fellow men they cannot say anything.
They cannot say anything. You cannot be listened to.
And na hapo hakuna mtu atakusikiza.
Na hapo ndio unapata zile unajua mdosi, mimi anisikii.
Na ndio nasikia kama mtu kanakwambia unaona hawa kuna kitu, kuna time sikuaga na kitu. Hawageacha niogee. Saa hii hawawezi ogea. Because that guy only wanted to get money to show these other guys that I have a voice.
That he can talk. Yes.
Master, kama huwezi ongea kama una mukuchu. Hata ukipata mukuchu bado wewe ni weri. Na kama unangoja upate mukuchu ndio ubongange sasa utambulike.
Ndio ubonge. Venye unataka.
Wewe ni weri bado mbaya sana. Juu sauti yako si yako natural.
Ay, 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 ay. Ati we ni, acha niachane tu nao saa hii. Ngoja nipate maziwa.
Sauti yako ndio natural.
Watanitambua.
Unajua sauti yako ni gani? Yenye sahii umekalia hapo.
You are not carrying all the millions, nini nini, hizo vitu. Hiyo ndio sauti yako. Lakini sasa kama ukijua niko heavy, sasa ndio unabonga.
Uko armed, uko na maguruneti.
Sasa wewe ni weri.
Juu unaweza lipuka.
Weri, weri, weri United.
Ai.
Ni wengi sana.
Wu.
Unaita wu.
So unalipa ukimuita umbwa.
Ni majiji, ni majiji wu.
Juu ni wu.
Ile ni GGMU.
Oh, ni majiji wu.
Sasa. Ndio hao sasa.
Gogo weri.
United. Na ni wengi. So those are some of the things.
Yes.
Yes, na pia tukasema nilikuguzia mambo kidogo ya
Weri kaa huyo anaweza kupiga advice.
Yes, mazee, na kwanza umesema kitu muhimu sana. Hakuna noma sana inaingia mtaa kama weri ako na maziwa akiadvise kijana.
Eh?
Juu labda akuvute kwa uweri.
Lakini si ye already si ni yeye ako sawa. Kwani what else do you want in life?
Unajua kuna maweri wengi huangukia sana.
Si Ayo, unakuwa weri na unaangukia.
Ni God's grace. Mungu tena unajua hapangwi. That's why ule mtu unaweza kuwa unasema ule hata I make it. Na wewe uko sure.
Yes.
Mungu tena acheze kipindi kingine kuonyesha haya. Kumbe si mimi napanga.
Ule mzee ako na madhambi mingi na
Yes. Mwingine useme ule huyu huyu. Kidogo kidogo Mungu muona juu hapangwi. Hiyo ndio kitu watu wengi haelewi.
We hauna hata dhambi moja, unatubu daily.
Yeah. So hiyo kitu ya advice. You know, sometimes when somebody is advising you, because I see people only want to take advice from people with monetary success.
But you learn from rich guys.
But you see, you need also to choose which guy of monetary success do you want to get advice from.
To get advice. You need the one that you are looking up to.
Yes, because a guy of funny monetary success will mislead you.
Fundi, monetary success ni gani?
Ni mingi sana. Eh?
Eh, bro.
Unanielewa? Wakora. Unajua you are being advised by a mkora, but he is not telling you yeye ni mkora. Sijui kama unanielewa.
Ana masquerade kama nani?
Businessman.
Famous businessman.
Sasa huyu ni mkora master. Ana masquerade kama businessman. Amekupiga advice ya businessman ya uongo.
Oh, juu yeye hayuko kwa hiyo biz.
Yes, because business is business.
Who is a businessman?
A businessman is a person who make money while solving a problem.
But they also solve I don't know which problem.
Which ones? Make money? That's why msee ameweka duka pale mtaani ni businessman.
Hiyo duka.
Because wewe ulikuwa unatoka unaendea sukari 30 minutes.
Yes.
Huyu jamaa ameweka sukari pale mtaani, hapo kwenyu ameweka shop hapo, lakini ameongeza 5 bob.
Hapo kwa gate ya mlango hapo kwa tiplo. Yes.
Unanielewa? So anakusolvia a problem.
They have solved the journey.
Hiyo time yako na nini, fanyia kitu ingine.
Juu huwezi enda mbali kama unakaa shagala bagala.
Unaona lazima upange. Umenielewa?
Yes.
So a business ndio huo mtu anajua, by the way, watu wanataka machaja sana hapa Kenya. Yu masimu, wacha niende China nichukue machaja nikuje niuze.
Nilete maoraimu.
Juu sasa hao se wa huko Kakamega wezi ndia chaja China.
China.
Wacha ni waende nikuje niwapige ka bei kengine, lakini wachaji si businessman anasema nakaa hivi anasema yes, or innovating something.
Hata kama kuna China ndogo wachaji simu venye wanataka. Yes. Solving a problem.
Those are businessmen.
Something, yes.
And like I told you, unfortunately, it's only in Kenya and a lot of African countries where the most richest people ni wanasiasa, businessmen wako chini yao.
Yeah. That is unfortunate.
Yes, in Europe and America wapi huko
Innovators and business people
na entrepreneurs, they are the richest people more than politicians.
and athletes.
Yes, na watu, yani mtu yote anafanya kitu.
Yes. Kitu haiwezi fanywa na mtu ordinary. Otherwise everyone would be a businessman.
You see? Umenielewa?
Yes.
Lakini sasa hapa Afrika kidogo pattern ni tofauti. So Advice umepewa na mkora, yeye haezi kuambia juu anataka umtambue yeye ni mtu anafanya mamambo, yeye ni mtu wa shughuli.
Mamambo. Shughuli.
So na that's why haezi kuonyesha. Hata ukakuwa rafiki yake aje, haezi kuambia master, because if you are a friend to a businessman, atakwambia mudhuri, kuna mahali hapa China anatoa hizi machanja na niliona betri zingine hapo, wewe unaweza kuwa unaleta betri na mimi naleta.
Yes. Oka. Lakini uonyeshe mtu mwingine biashara.
Hapana, you see, alafu the mindset, alafu akikushinda, what happens?
Akuwe na pesa akushinde. Unaonyesha mtu, kila mtu ujanja.
Unajua pesa haiwezi tisha mtu. That is what people have never figured out. Yes, pesa haiwezi tisha mtu.
Ati hizi fanya nini? Hizi inaweza bro.
It's short term, bro, unless umejijengea kanchi kako. No, listen to me, unless you have your own country where you are living with all the guys, they are your guys.
Your own country.
Lakini hapa huwezi tisha mtu. Unatisha nani? Kwani ni we, are you immortal?
Kwani mambo yenyenye ni akina nani?
Eh?
Wale wanaitwa mabwenyenye ni akina nani?
But why do I there? Kama wangekuwa wanatisha watu sana, they will not be going with bodyguards. Kama ni wewe unatisha watu, you cannot have bodyguards.
Si ni security.
No, sikiza, ni nani anatisha watu?
Security. Ni wewe.
Ni security yako ama ni wewe? Kwa hivyo wewe hautishi watu. That's why you need security, bro. You have to pay your security.
To take care of you.
Ndio ukitokea na majamaa mahali watu wanaingizi, si wewe,
Wanaingizia. Ni ile security uko nayo.
ni security uko nayo. When people will think that, they will know you are not immortal, bro.
Kwani kuna True.
Unless umejijengea ka nchi yako.
Kainchi kako, yeah.
Unielewa hii mambo tunasema hapa kidogo.
Yeah, but how sasa unajua hii kitu si kupenda kwa mtu kusikiza ule mkora, unacheki? Juu labda ni msee wetu, ni anko yangu ule mwenye amekona fulusi, ama labda ni mtu mzazi wangu anajua, unaona?
You see.
Sana nimeambiwa muangalie nini nini. Pia mi naangalia where huyu jamaa anaweza ni show, unacheki?
Kitambo ulikuwa unaambiwa vizuri, unaambiwa unaona huyu jamaa amejenga, ako na hii wholesale shop hapa.
So ndamsikiza.
Alianza na ka kiosk. Here's a history. People are saying he sold in that kiosk for 3 years. Then he opened a bigger shop.
Yes.
Okay?
Yeah.
Which he did in 2 or 3 years.
Is that story private or is in the public domain?
Time is in the public. The buyers. No. Hiyo story ya upewi ati kisirisiri chini ya maji. Yeah? You must be very careful. Venye ukisikia huyu jamaa alifungua hii supermarket immediately.
Yes.
Oh, did he have a passion of selling things? No. There is no history.
So there needs to be a story.
Yes, because even if it's a startup, utasikia hiyo watu walianza hii ka app. Alafu kaka nini wakaongeza sijui nini, mtu mwingine akakuja akanunua.
Does it have to mutate?
You have to yes.
Ama unajua kuna miracles.
Buda huwezi piga. Hakuna kipindi ya siku moja ama siku mbili. Tuache kudanganyana.
Kuna God, bro.
Wawakora? Yes. Na kuna Mungu wetu.
Mungu, nguvu ule mwenye anaombangwa.
Kuna tu, kuna so kenye nasema mambo ya advice, let's go back to advice.
Yes.
You need to interrogate advice that you receive from people.
But how do you know who to listen to? How is tutaregulate aje?
Yes, sometimes you have to ask yourself the question, why is this person interested in experimenting his ideas through me? And if I listen to those ideas, it's
Wait, wait. Advice is someone else's idea.
yes, an advice is the other person's idea of how you can solve your problem or what you can do.
No. Si tunaambiangwa tufuate nyayo.
No. No. It's got listen to advice. There is another thing we are not told. Before you execute, you are supposed to change the advice to become your vision.
Kuna ka process.
Yes.
Ai, ai.
Unasikia kenye nasema?
Before you execute,
Never implement somebody's advice. And I'm telling you this for a fact. Never implement somebody's advice. Somebody gives you an advice. Treat yourself as a device. Mtu amekupatia advice hapa. It is the idea. You listen to it.
Processor kidogo lazima ifanye kazi.
Uingie kwa processor. Hiyo advice ikuwe processed. Ikiprocessiwa, at the end of it all, it can become two things. One of it is nonsense. The other is your vision. Because now you'll take the advice, customize it, because you know yourself. Sasa uitengeneze, execution yako. So imekuwa ni vision yako. You want to achieve X and Y results based on the path that you well understand. And that's why mtu anaweza kuadvise uone hapana, hey, haiwezi. That is nonsense. It's your bright idea, but for me, yeah, no, you don't have to, never ever tell anyone your advice yako ni ya ujinga.
Without even telling them.
No. Allow the process to do its work.
Yeah.
Na unajua uzuri wa process haina recycle bin, it permanently deletes that folder.
Uweke tu kwa recycle bin. Deletes.
Because you need to permanently delete some advices you have heard from people if you have to progress in life.
Yeah. 'Cause sio zote zinakujanga.
Hizo ni idea zao. Unajua mtu sometimes even when somebody is, you see, when you are receiving advice, you are the leader.
Yes.
Even if the person who is advising you is an elder or whatever, whatever ile kitu yote yako nayo.
Yes. Yes. There is an old guy.
The reason why they were motivated to advise you is because they want you as the leader of whatever they are telling you to execute that decision.
Yeah. Yeah. That idea.
Okay?
Yes.
So you as the leader unafaa kujiuliza. You sometimes even ask questions.
Advice za mabest.
Yes, so kama mtu tuseme anakuadvise about marriage.
But the marriage counselor.
Wait. Yes. They don't necessarily have to have succeeded in marriage. But they need to start with the caveat of, I am advising you because I failed in marriage before.
Yes.
Unanielewa? Lakini usini advise ni kama hujai wewe huku fail kwa marriage.
Akuwe kwa ground, aku advise from some ground.
Unaniambia sasa, usikuje uniambia tunajua kwa marriage mtu ufanya hivi na hivi. Na uniambie wewe hata na bibi yako hamuonanangi uso kwa uso. You are just advising me because you are older than me. No, according to your story.
According to your story.
So if you want to me to listen to you and you really love me so much, that's why you are advising me for free.
Yes.
Because huyu mtu hajakuita ati unataka nikwambie mambo ya marriage, kuja na 5,000 ama kuja na mbuzi.
Yes.
No.
Nitakuambia venye kunaendanga.
If you are volunteering to advise me, please start from a point of truth.
Yes. To advise me. Yes.
Okay?
Yes. Start from your story.
Unapata na mkono anakwambia master, mimi nimekaa hii mjini jo, nimejaribu vitu 1 2 3 haziingiani.
Ndio.
So kuna vitu tunapiga watu na mtu anapata do. So wewe kama unataka kutengeneza maziwa na ni riski, unaweza choose umalize chuo ama ukuje tu obtain watu, lakini ma DCI wanaweza kuchukua anytime.
Ni sawa uko chuo.
Unaweza kangwa ama pia unaweza ponea na bado na uomoke.
Na uomoke. Kuna options.
You need to tell that guy, you have advised me as a friend and I will respect you as my mkora friend.
Yeah.
Unanielewa?
Yes.
So the same thing, if it's marriage, come to me and tell me, by the way, kitu nakwambia ni because I've not failed in marriage, but nimepata bumps nini nini, and I discovered if you do XYZ, probably you can avoid those mistakes.
Yeah. Yes.
That's a very powerful advisor.
Juu uko na, you have notes to na uangalie.
And he has made himself vulnerable. So if you are doing, kuna kitu na fail, umejua by the way mtu pia anaweza.
Yes, to you. Kweli. Na anaweza bado pick.
Yes. Yeah. Wewe ni malaya, unakuja kuni advise about relationships and I'm listening to you there as your bestie, na wewe ni malaya.
Na anakuadvise venye utadili na chali yako mwenye haja kutumia thao na ni juhana.
Kwani yeye ana deal na customer?
Anakwambia mimi chali yangu, by the way, asiponitumia hiyo allowance, me I just block him, he will look for me mpaka anipate. Anatumia hata DCI kunitrack anipate.
Aya.
Wewe sasa kang'ethe wako ako mahali anahangaika, anakupenda mbaya, anahangaika.
Wewe
Wewe umeadvisiwa na malaya, bro. So that's why people are messy.
Ay, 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 ay.
You need to process.
Na sasa for example now with ile wale watu wenye wana come up, maybe guys in high school, unajua tukiwa high school pia kuna wase walikuwa wana come kutu advice nini nini. Sasa
You know,
high school zetu ni akina nani wanaenda?
that is another big scam. When motivational speakers have been wamegeuzwa kuwa ni celebs. And I'm not saying that celebs cannot be motivational speakers, but there are people who my heart bleeds when they put up posts and they are the ones advising high school students. Na si kwa ubaya. It's just my judgment. Eh?
Yes.
And I worry because ukichunguza zile story yao watu wanaenda kupatia watu
Patia nini hao wase wa young.
socialites nini nini, na sisemi ati hiyo ni mboka, hiyo ni mboka yao. By the way, wapige mboka yao.
Mboka ni mboka.
Mboka ni mboka. Kuna mahali inafika unaona kama akili haifanyi kazi, wacha utumie another body part. The brain is not, is dysfunctional.
After all zote ziko kwa mwili.
Hiyo bado ni file iko kwa brain.
Kuna gari mingi, kuna gari zinakuwa na engine mbele, zingine engine iko nyuma.
Unajua watu wanasemanga body part ni body part. Wewe tumia akili, mimi wacha nitumie mambo mengine. So wanasema zote parts zote tulipewa na Mungu.
Yes.
So you find there is that disconnect. And most people are getting even screwed up in those high schools. Because let me tell you, Buda, ukireceive bad advice, ukiwa hiyo time mzee, testosterone yako iko juu ama estrogen iko juu mbaya, uncontrollable levels.
Kutoka ukiwa chuo. Yes. Because now that is biology now.
Because you see, yes, because you see, whatever somebody will come and say there will start sometimes putting some fire inside you of what you want to become.
Yes.
So that's why unaonanga msee aliingia seko akiwa form 1 hakuwa anajua anataka kukua nini. Form 2, form 3 unasikia sijui kuna watu walikuja huko ni ma architect, sijui maalumi na nini, wakapiga story.
Yes.
Huyu jamaa akaamua ni architecture.
Ako form 2, from now on subjects.
Hakuna kitu ingine. Yes.
I have actually done that before. There is a guy who inspired me to become a geospatial engineer.
Or the geologist. And you need to go to school and do that course.
No, it is one guy. Huyo jamaa, I don't know kama alikuwa anatuchocha ama ni ukweli. Lakini huyo jamaa ile mambo, he was a very ni jamaa alikuwa amesucceed sana sports. Ile ya kuruka na pole. Unajua ile chuma ile kushika unaenda. That guy had gone for East Africa competitions.
Yeah.
Nikiwa form 1. Then that guy akapasingi pia mtihani. Kampo sasa kurudi.
I thought he was dead.
No.
The way you said it, I'm like, from the pole vault.
Akapass mtihani. To passing the exam. Amepass mtihani, ameingia kampo, anapiga medicine and actuarial science.
Bro, scam. Scam, man. Big scam, bro. Big scam.
So huyo
Big. Can I tell you? Mzee uliingia kwa kipindi. Now I understand your frustration of not choosing a good course. By then nimekupata.
nilipata
Unajua, acha nikwambie ukweli. You know, when I was in campus, we had friends.
Yes.
Si main campus na Chiromo ni hapo. So we had even friends wenye wanakuja kulala huku main, wengi sana wa medicine.
Yes.
And I can tell you, you cannot study medicine and actuarial science. That's why nobody studies medicine part-time. Have you seen a part-time medical university where you just check in after work?
Medicine.
Ati wewe ni secretary mahali Ukitoka kazini unaingia ndaro ya medicine.
Nafanya medicine part time.
Ati niko unit ya anatomy sasa. Have you seen? Okay?
Yes.
There are courses that cannot be done part time. Okay? Yes.
Yeah. So huyo hao majamaa
Yes. So unaona motivational speakers. And me, I want to say this, ndugu yangu. Motivational speakers in this country should be treated as a national security issue.
Oh, but why is it a national security issue? Hakuna mtu amenyongwa ama mtu ameuliwa.
Bro, don't play with the power of bad advice to a young society.
Juu hii inaenda direct kwa akili.
Yes, na anaanza kuactivate.
Implementation yake ni immediate.
Yes.
Kale ka process hakuna.
Yes, dopamine top inaingia.
Mabarua zinapita kupita.
Yes, and I would say high schools, tafadhali. You need to vet some of the people who are being allowed to come and motivate students.
Yeah. Who? Yes. Yes.
This is what I'm saying. Wa separate mambo ya motivation na mambo ya drama na ma art na nini.
Yeah. Yes.
So wasanii wakienda hizi machuo waende kuperform na kubamba wasee.
Yes, na kuadvise watu about art and film and hizo manini.
And to talk about art, if you see, if you tell your story where you started in art.
Yes. Yes.
Hii mambo ingine ya kimaisha, watu waache kwenda kwa hizi mashule za high school, unaenda hapo kuambia watu ni God. Hawa watu huyu unawaambia ni God. Na wewe mwenyewe yes.
Na mtu yeye anajua mali ametoka pia.
Na sasa tena unaingiza hiyo kipindi mahali umetoka, umeambia wale watoi ni God. Wale watoi wanaanza kukuona yani wewe sasa kama anka, yani wanaona God hivi kitu anaweza fanya.
Come. Yes.
Na wewe unajua ukweli si God.
Si God. Hata Mungu haezi taka hiyo stories hizo.
Kuna kipindi kingine. Sasa kijana mwenye ako pale anaanza kuona hata sasa masomo wachana nayo.
Yes.
What I need to understand is the Bible a lot and the God of this guy and do the things that this guy do.
And this God of this guy does.
I train myself, niongee na tongues, nifanye mambo mingi.
Yes. Na huyu jamaa asemi ni nini ye hufanya.
Yes, na asemi he cannot say. Ule mtoi ana abandon hiyo kitu. Huyu mtoi anafika mahali mpaka anachizi, anaachana na huo God.
Juu hii kitu haiwork.
Anaanza kuona kwani huyo God tena tena anaona ule msee alimwambia hivi, ameshikwa sijui na scandal gani, sijui amefanya nini, na bado God anambless.
Amemprotect.
Sasa God alimpata sijui akiwa na nini, sasa sijui ako na nini. God anasamea huyu jamaa na mimi na serve God daily na asikizi mambo yangu, kwani yeah, ana operate aje?
Hata kitu kiasi tu.
Sasa ule jamaa mpaka anatoka kwa God.
Na akitoka kwa God ni noma sasa.
Sasa tena maisha yake tena inaenda chi. That one, and I'm saying, you see nations in the world, ukienda huko majuu bro, before anyone is allowed to come and talk in a school,
Yeah. Yes. Hizo naonanga ma high school nini nini.
ile background checks chuo imefanya
Yeah. Amefanywa. Huyo mtu hana.
kabla akuje kuongea, na kama alikuwa nayo lazima ikuwe in the public domain that this person, there was a time they were not, they were struggling in their life, probably they were hooked into drugs or whatever na nini, but they came and lift themselves up na wakafanya.
Yes. Yeah. And reformed. Yes. Ndio maana sahi wako hapa.
That's why kuna hiyo legitimacy ya kuingia hapo. System ya huku, principal wenyu ametupata kwa basi sijui wapi, tumepiga mawiski na yeye, ananiambia, "I need you to come and talk to the boys." I'm like, "What the hell do you want me to tell the boys, bro?" Ati unajua hii mambo mnafanya, vijana wakijua unafanya video.
Kuja muongee, kuja
I'm like, si video,
Yo. Si video by the way.
kuna story ingine ndio ifike hapo kenye wewe unasema wewe.
Kenye unaona. But sasa unaona sasa inaanza kwa
Yeye anataka, and I'm seeing this a lot in those things.
Yeah.
Principals and teachers, they want to shine on who brought probably a popular somebody, a popular figure, popular to the kids.
Who to school? Popular to the kids.
You don't bring the unpopular guys who are wako na professions in work na msesi hajafanya kitu yote, msesi sijui nini nini, but they are not known by anyone.
Yeah.
You don't want to bring them because you want the kids to like you.
Yeah. Also academias.
Si ndio nasema? Unaona, hautaki kuleta watu wajulikani. Unataka watu wakiletwa, hey, Cliff the Cliff.
No, but it's a form of entertainment.
Bro, that's what I'm saying. Separate entertainment And advice to the kids especially, bro.
and advice. Ambia watoto this is for purposes of entertainment.
Watoi wengi, Yes, ile processor haijagrow sana.
Hiyo ya kusikiza kweli.
Amepata advice, alete kwa processor, aifanye nonsense ama vision.
Ama vision, yeah.
Wengi wanachukua hiyo advice kama vision. That's what utapata na mtoi umuulize unataka kwa nini, akwambia mazee mimi ni fashion nini nini. Ukimwangalia venye amedunga uko like, I need to see the fashion in you, bro.
Yeah.
You cannot tell me You want to advise other people how they will wear.
It's not just about the clothes. Yeah.
And you have not advised yourself.
Yeah, you're making a lot of sense. Juu unajua hii kitu na mahali naishianga, sijui ama ni wazazi wote, lakini kuna wazazi, Kuna wazazi
Na uongo, bro. Na uongo. Watu wengine wanaenda kudanganya watu hapo. Go tell them you are struggling. Go tell them, by the way, I'm popular.
Yeah, it's not what you think, eh?
I'm popular. You guys have seen me everywhere. But I don't have the money that you I have.
That you think I have.
And so anyone who wants to take on this path must know you must walk on this path slowly, because we are not in the developed country.
Yes.
If we were in the developed country, Mzee, sasa ungekuwa sasa na wale watu wa kutisha watu wewe sasa kwanza hapa.
these things would be different.
Unanielewa?
Yeah.
So you need to put that sense into them.
Yeah. Juu kwa sababu wazazi,
Usione mtoi amekuwa popular. Sijui Canada na TikTok. Ati sijui ana make how many million dollars. Be inspired by the story, but localize the inspiration, okay?
Localize it.
Yeah.
Usai kwa huyo mtoi.
Yeah. Localize, be creative. Let wacha inspire hiyo burning hiyo nini uifanye.
Yeah.
Lakini watu waambia watu ukweli. Unacheki?
Yeah, kwa sababu kuna mtoi
Mkihaya gari. Kia gari na mmeenda mahali. Let them know that actually it's good to hire a car.
Yeah.
When we are coming hii place yenyu ni 150 kilometers.
To your place. Yes.
Hatungekuja na matatu sisi wote. Lakini tulichanga tukahaya gari. Lakini saa hii tumefika mahali tunaweza nini?
Yes.
Haya gari. Lakini msichukue mzee umeenda huko na TX. Umeenda na V8, umeenda sijui na nini. Ni ya kipindi. Unataka hao watu hijo waone wewe. Kenye wacha the damage you are doing to those kids, bro.
Brains, yeah, noma.
And then you are going there, you are saying you are 25 years old.
Yeah, a millionaire, a young millionaire.
Na ni sawa, no judging.
I'm a young millionaire.
Huo jamaa alimba hiyo mbali kwa wapi? It's very possible there. Tumbia mimi hivyo hivyo young millionaire, yeah. Wewe unajua. Umeenda umfanya kijana wako pale, akitoka anarudi mtaani kuvuruga wazazi wake akuwe DJ. Yeye hiyo siku ulienda uliitwa sijui chuo fulani.
Alijua DJ ndio ukula.
Uliambia Cliff ni aje mazee? Nimeenda hiyo chuo mazee, ile shinde yako mazee. Hapana si hiyo jo, ile ingine.
Luku nini nini.
Nipatie jo niende nayo. Tao umepiga umecontrol, unamwambia mpaka nitawatag. Showcase collections nini nini.
Okay,
Umeingia ile chuo. Wewe unasema uko na miaka ngapi?
25.
Si ndio? Umeingia wale watoi kwanza wameshtuka.
Kuna mjamaa amerudia mara mbili ako na miaka mbao hapo.
Haya, huo kijana umeenda umewabamba, umewambia mazee, umewambia story ni nini? Hard work, focus, consistency na God.
Yeah.
Umetoka. Kijana kwa hapo umaliza form 4 mzee, unapata hata labda angekuwa fundi mnoma mbaya.
Yeah.
Fundi mnoma hatari. Angetengeneza do mingi. Na mtani nasema yeye anataka kuwa DJ.
Electrician.
Anasumbua wazazi, anasumbuana. It messes up their relationship with their parents.
Because they implemented your
Yes. Amepelekwa chuo Hata asomi, yeye anasema ni hivyo because ule kijana alijua kama niko 19 saa hii nini nikifika, yani niko tu na 6 years nitakuwa mzee roll hivyo.
kipindi. By the time miaka hivyo Nifanane na huyu jamaa.
What have you done to those people? Well, that's why I'm telling you it's a national security issue. Motivational speakers wanafaa saa hii waregister kwa Ministry of Interior.
Eh?
Yes.
Ndio kwanza wapigwe upelelezi.
Na uvetiwe na NIS.
Uvetiwe na
Kwanza Nudin leo amekuwa appointed.
Bas, kazi ya Nudini ya kwanza anafaa achukue ni kuvet motivational speakers. I'm telling you, they are national security issue.
Na wapigwe mpaka na ma license.
Unaona hata unaona mpaka huko kwa Ocha. Sijui unasikia mzee amepanga watu nini nini, amesema analeta vijana waongeleshe vijana.
Hawa vijana
Unaenda kwa hizo meetings unapata mzee amejaza wakora.
Ndio wanaongelesha vijana.
Yes. Na sasa wameletwa watu wanaongea mother tongue kuonyesha venye, and nobody is telling them that ukitoka hapa Ocha ukuje hapa town ukose kujituma utarudi Ocha lazima.
Yes.
Ama mambo hata inaweza kuwa ni noma. Because of fame, we are now attracted to motivational fame, not speaking. Unajua motivational speaking ni mtu anakuongelesha, ana provoke brain yako.
Unasikia umeongeleshwa. Yes.
Kama ulikuwa unafanya kitu ya ufala yenye inakukeep away from your dream, una notice by then kuna kapath fulani.
Una notice. Yes. Inawasha kabulb fulani kwa akili yako.
Yes.
Yeah.
Motivational speakers, they are not supposed to talk about their success.
Like,
They are supposed to inspire people with the journey of their success and the things they have learned.
Yes, success. Not their Yeah.
That's why unaonanga msee ametoa quote. Hiyo quote imetoka kwa safari yake.
Yeah. Yes. Masafari basi ni kazi liisha.
Yeah?
Hakuna quote juu siku hizi hata moja.
So hiyo ndio mimi that when I'm telling you it's a national security issue.
Lakini unajua mzazi akisanya ako na mtoi, mzazi mtoto akiwa mdogo anaweza mcontrol ni nani wanamuambia mavitu. Lakini mtoi anafikanga point unasikia, huyo sasa ni mtu mzima, wacha.
Shida nikwambia, shida ya wazazi siku hizi. Unajua hii kitu ya yani ya success ya do imekuwa glorified sana. So unapata mzazi anatambua pia mabosi. So mzazi, yes, so mzazi unapata pale ocha madha ya mtu ama buda ya mtu haezi taka mtoi wake advice na a guy who is running a successful hardware shop in that town.
Oh, mabosi wa familia. Anataka
Anataka ule jamaa kutoka mjini
Aende kuadvise huyo.
na mama tieche na ajue anafanya nini, advice mtoi wake. Cause wewe kama mzazi unafaa pia kuvet.
Muongeleshe.
Huyu jamaa anaweza kuwa ni bosi na ni mtu anaweza ongea na mtoi wako. Na kuna mtu anabambika unamuworship. Juu unapata mzazi ana worship mtu fulani because anaona huyu anaweza vuta huyu kijana wangu ama huyu msichana wangu ampeleke town na mtoto wangu anini.
Kwa mboka. Au atoke.
Unaona mpaka let me say this. You see wazazi wakipeana their daughters to people who want to sleep with their daughters in the name of mentorship.
Haki ya nani? In the name of mentorship.
Yes.
Na
Na juu msichana ameambiwa na mama yake, na ukienda usikize kila kitu huyo mtu anakuambia.
Ai, that can happen.
Yes. Because they think that's the success card.
Haki ya nani?
Ule mtu anapewa ule ni monster, lakini hakuna mtu anajua pale mtaani.
Juu milk imecover.
Asi anaingia na milk na anaset kila mtu. Mpaka wazai wanga wamemheshimu mbaya. Wamama akipatana nao wanawafinyia. Hata yeye ufinyia madha ya udem. Anapewa mboga.
Haki ya nani?
Anakuja mzee anatumia mboga, anatumia mboga, anatumia mboga, alafu anaset, anaweza piga simu tu nimpeleka mahali kazi aka nini nini. That girl will not go to tell the mother or the father that ule mlinipatia kwa monster.
The mom, your story.
Because the parents trusted the monster first.
We. Monster Energy.
So hiyo mambo ya motivation speakers, be careful mazee, ni nani unasikiza bro.
Ngori. Kwa hivyo usisikize tu mtu juu hata ni juu ni mzee ama juu.
No. I always tell you, be very alarmed why somebody Sikiza, be very alarmed when somebody wants to experiment a lot of their fancy ideas through you
Juu pia laana unajua iko. Through you. In the name of advice.
in the name of advice. Unafaa kujiuliza why can't you are very bright, very creative.
Why didn't you apply that?
Yes, ufanye. Kama mtu akuji na roho safi, akuambie kama aliblunder, wacha mtu aanze na hiyo kitu. Lakini usikuje kuniambia yeye, unajua mtu anafaa kukaa na wazee. Wewe unakaanga na wazee wewe kwanza wewe. Mambo yako. Where vision leadership? Na ikifanyika sasa watu wajinga wataacha kupewa nafasi ya kuadvise watu. Yes.
Wenye wame camouflage na influence.
So tutatengeneza, yani society kuna venye tu ita reform.
The guys people don't listen to are the ones, most of them, they have the wisdom.
Yeah. The guys that are not listened to.
Yes, unajua mazee tuko customized hata kwa familia.
Yeah.
Kwa nini unapata mpaka kwa familia watu wanataka kusikiza mdosi?
Yes, advice ya ule mwenye ako na milk.
Yes.
Kuna anko yenyu tu ako ocha lakini asikizangu.
Yes.
Anaenda kuongea na wewe, nyamaza wewe.
Na huyo mtu ako na point noma anataka kumake. Labda angewasaidia kuona
Kuona a bigger maybe angeleta sense kadogo tu hata.
something else. That it's not sense kadogo. Let that person express themselves unless they are drunk.
Yes.
For me, I always say, make, like, if you are making points when you are sober, well.
Yes. Yes, sawa.
Lakini sasa kama ni mambo ya pombe hiyo tuko kwa mambo ya pombe.
Lakini yes.
Si ni ukweli? So ndio hivyo mazee.
Kwa hivyo
Unapata ule anko wenyu ni is a successful teacher. But amutakangi kusikiza mambo yake. Mnataka kusikiza ule anko mwenze.
Anakuanga shughuli mjini.
Because anaweza kuambia na you know
Ule mwenye anaogopa kupigiwa simu na wazazi wote.
kambula mpaka wazazi wake hawampigiangi simu. Ati wanasemanga ati Lambo, unajua siku nyingine ako kwa mikutano gani?
Ako busy.
Madhako afikirie hawezi kupigia simu anytime anataka.
Yuko kwa mkutano.
Ama akifikiria anaona ati kama anakusumbua. Ati madhako anakuandikia message ndio mdungie.
Noma.
By the way, kama unafanya area job mzee, na watu sometimes they don't allow you to communicate with family. I think those are some of the things that needs to be highlighted.
Yeah.
Juu kuna watu pia wako kwa hiyo slavery, the companies they are working, mzee anapeana simu. Hata unajua unafaa, hata kama mmechukua simu, patieni kukwenda to breaks, hata kama ni 5-10 minutes.
Yes, ya kupiga simu fulani.
Wase wanaingia, mtu anaweza pata kuna emergency.
Ati akiwa job ananga atumi akuangi na simu.
Uko na bibi yako mzee ako pregnant, unapigiwa jua akiwa hosi kama mtu huyu amekam.
Na ukiwa job kuangi na simu. Ati ulikuwa job.
Na job hatuwezi ambia mpaka mdosi wako ati ni aje, unajua. Juu because those are things that should be known, whether it's casual or anything.
Utafutwa. Yeah.
Na tunasema yani pia labor laws zetu mzee kidogo.
Ziko
Kama uko area kama hiyo jo, work harder. Hiyo that's the only inspiration and get out of that.
utoke hapo, kweli.
Yeah.
Ama ukuwe mdosi hapo uchenjio nini?
Uchenjio nini? Ati cause ni hard, hiyo kitu ya watu wazazi wanaoship watu ni mbaya sana.
Halo, hii msumari tugongelee ama tusigongelee?
Ndio hizo.
Unajua utazua ukifika huko alafu upate mambo si venye ulisema.
Mpaka mama yako ako ocha, umeenda ukampatia shopping ama ukamfanyia kitu fulani. Lakini mpaka kabla apatie best yako, best yake lazima akudungie.
Akusho. Nataka kupatia mtu fulani.
Ati zile unga ulileta, unajua nilichukua tatu nikapatia nani. So what have you made your parent to be?
Kukuwa accountable hivyo John, hiyo ni fear.
Fear being don't usiwahi taka mzazi wako akuogope bro.
Hiyo ni uoga.
Ama akuworship ni blunder sana jamaa.
Lakini of late nimekuwa nikisikia yako ka terminology sana. Hatununui uoga. Kwa hiyo kuna watu wanauza.
Sana. Na wanauzia wale watu wanawapenda genuinely.
Wenye hawa need kuwauzia.
Sasa unauzia huyo mtu aje? Ukakwama town unaweza rudi wapi?
Utarudi tu kwake.
Eh?
Narudi hapo kwake.
Si ndio?